Kanisa letu takatifu tukiongozwa na Bishop wetu Ruto, naibu wetu wa rais, viongozi wote walio hapa, wananchi wa Nandi, Yesu Chamge. Bwana Yesu asifiwe. Wakataka la watu wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja hapa kwa sababu mimi ni mmoja wa familia hii. Najua watu wengi wanashangaa vile Chembele alisimamisha hapa. Wacha niwapatie history kidogo. Nikiwa miaka 18, siku lecture wale walikuwa wanapewa duty free. So nikienda Mombasa nilikuwa natumia kampuni ya Airlines, na hiyo kampuni ilikuwa ni nyingine. Na hiyo siku si hata siku nimejuana na Kemboi, siku nimejuana na Abraham. Huyu. So nikienda pale kila siku, huyu nitakaita siku moja. Asema huyu mtu ni mtu. So tukaenda tukaongea na yeye kwa ofisi kidogo, akaniuliza unafanya biashara gani, nikamweleza. Hiyo ndio siku ya kwanza nilipewa shilingi 20,000 na mtu cash. Na tukajuana na Dave kuanzia siku hiyo, tukarudi tukajuana na Kemboi, tukajuana na Abraham, tukajuana na Chemeli. So tukakuwa kama familia moja na hao. Nimekuja hapa nyumbani mara mingi sana. Mama huyu ametupikia. Tumekuja hapa tukiwa na sherehe, tukiwa na maneno yote tuko naye. So hiyo ni historia yangu na familia ya David. Mimi nataka niseme mambo mawili. Huyu mama amelala hapa, hawa wazazi wetu ni wa ajabu sana. Wakati nilikuja mara ya kwanza, nafikiri ni hii nyumba peke yake, hii nyumba mbili zimejengwa katika area hii, ilikuwa nyumba ya kifahari. Lakini nikikuja na Kemboi sikuwa najua wamama ni wawili. Lakini tukiwa pale ndani nikaona mama ako jikoni, mwingine ako sitting room kidogo, anaenda jikoni. Sasa hapo nikashikanisha kabisa Kemboi pale hapa inakaa, kwa sababu ungepata hao watoto ungejua ni wako na wazazi wawili tofauti. So hapo ndio nilijua, oh, kumbe mama wako namna hiyo. Lakini heshima yenye hao wazazi walikuwa nayo ilikuwa juu sana. Mzee baba wa DL alikuwa simba. Unajua, unasikia historia yake kutoka pale nyuma. Alikuwa akikuja Eldoret, kitu ya kwanza aenda straight kununua matunda pale Eastleigh. So mara mingi tunakutana naye kwa sababu alikuwa anaishi Eastleigh. Kuja hivi na alikuwa anakuja mapema. Anakuja ananunua matunda, anafanya shughuli zake, anarudi nyumbani. Na alikuwa anajidai mbele. So tukajuana na hao sana kwa sababu rafiki. Tukafanya biashara na Abraham, tukafanya biashara na Kemboi. Sasa huyu Kemboi ndio rika yangu. Yaani tulizaliwa mwaka moja. So tumekuwa familia, na mimi nataka niseme ya tatu. Kama kuna kitu huyu David alinifunza zaidi ni kuchunga familia yako. Kama kuna kitu David alinifunza, kwa sababu hiyo siku nilikuwa nashangaa, Chemeli ako hapa, Ana ako hapa, kila mtu ako hapa na anakimbilia David, nasaidie huyu, nasaidie ule. Na hapo
ndio nilichukua hiyo mfano mzuri ya pia kuchunga familia. Nataka niseme asante sana David, asante kwa mama wetu, asante kwa mama wetu mwenye anapona. Na mimi nataka nikwambie mama, tutakuchunga. Nakumbuka ukiwa Eldoret, tukiwa hospitali. Na wacha niwaambie, ni vizuri kutafuta pesa. Ni vizuri kutafuta pesa.
Hawa
wazazi wetu tuseme sana wazazi wetu wako hapa.
Kama mama ametibiwa wakati ya COVID, mimi hata
huyu kweli kweli nilikuwa nimeanza kuiba, Mwenyezi Mungu ni mwema.
lakini Nataka
niseme asanteni kwa familia ya kwa jumla.
David Huyu
Chemeli,
ukiuliza huyu kati yangu na Jamile nani ni mchokozi, atakwambia Chemeli ni mchokozi.
mama,
Kwa sababu mara mingi tukikuja hapa huyu Chemeli ako na maneno mingi sana. Tunafanya kesi mpaka mimi naita mama nauliza, kati yangu mimi na Chemeli nani ni mchokozi? Ananiambia hapana, ni Chemeli ndio mchokozi. So hao familia ni familia tumekaa na wao, tumeshirikiana kwa mambo mengi. Mambo mengi yameongelewa hapa. Na mimi nataka niseme ya kwamba David, Wewe ni ndugu yetu. Uwe na mlima kiasi gani, uwe na raha, uwe na mteremko, wewe unajua msimamo yangu. Mimi ni mtu ya msimamo kali, na tutasimama na tutahakikisha kwamba hakuna kitu itaharibika. Mambo yote ni kuongea, mambo yote ni kuongea na kupanga, na kila kitu itakuwa sawa sawa. Ya mwisho kabisa, leo singetaka kuongea siasa, lakini nataka niseme tu jambo moja, na nataka niambie dada yangu Cate Waruguru, sisi ni timu moja. Tuitane kwa nyumba, tuache microphone. Sasa unaona siku hizi mimi nimenyamaza kwa sababu nimeanza kuwa mzee. Nimeanza kuwa mzee. Hii maneno mengine hii, tukae kwa nyumba yetu. Deputy President ni mmoja, rais ni mmoja, sisi ni watoto yao, mtuite, useme wewe mtoto umekosea hii, huyo mwingine amekosea hii. Lakini hii mic hii ndio sumu. Kwa sababu vitu umeongea leo ni mzuri, vitu uliongea last week ni tofauti. Kitu unaongea mchana, ongea pia usiku. Na hiyo ndio itatupeleka mbele, Bishop. Ama namna gani, Bishop? Tukue watu tunapendana na tukue watu wa kuongea ukweli. Mambo unaongea usiku pia ongea mchana. Na hii mambo yote itaisha na tutashirikiana tuende mbele. Asanteni sana. Mungu awabariki. Asante.
Asante sana Engineer Oscar Sudi. Basi wacha nimkaribishe DO asema wili, kisha nitamkaribisha gavana. Karibu sana chama.
Kitur karibu aseme mheshimiwa.